Uwepo wa taasisi imara kama TCRA na sasa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ni moja ya vigezo vinavyofanya Tanzania kuwa ya pili kwa usalama mtandaoni kwa bara la Afrika. Mheshimiwa Rais, tukio hili la leo linaingiza Tanzania katika orodha ya nchi za wastaarabu duniani wanaoheshimu utawala wa sheria, wanaoheshimu binadamu, wanaoheshimu haki, wanaoheshimu heshima na utu wa mtu na faragha za watu, na kuchangia katika jitihada za dunia kufanya ulimwengu wa mtandao kuwa salama. Mheshimiwa Rais, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ilianza kutekelezwa tarehe 1 Mei 2023, ambapo matokeo ya utekelezaji wa sheria hiyo ni uanzishwaji wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Leo utazindua rasmi mfumo wa kusajili, wakusanyaji na wachakataji wa taarifa binafsi pamoja na kushughulikia malalamiko dhidi ya ukiukwaji wa misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi ili tume iweze kuanza kazi. Mheshimiwa Rais, tume hii ni chombo muhimu kama ilivyosemwa na wenzangu katika maendeleo ya nchi yetu. Wakati ambao dunia nzima inajenga uchumi wa kidigitali ambapo taarifa imekuwa ni bidhaa muhimu, ni muhimu sana katika ujenzi wa uchumi huo kuzingatia faragha za watu, heshima zao na utu wao ili kujenga imani ya watumiaji wa huduma zinazotolewa kwa njia ya kidigitali pamoja na mifumo yetu kusomana. Mheshimiwa Rais, tume hii ni chombo muhimu katika kuhakikisha maslahi ya wawekezaji ndani na nje ya nchi yetu inazingatiwa na kufanyika kwa tija na malengo kusudiwa pamoja na kuimarisha usalama wa nchi yetu.